Ushirikina, madhabahu za ushirikina iliyojengwa kwa ile boma, ile pando iliwekwa
Kwa ile boma, kwa ile boma, watu wote Baba, imani yao Baba imesimama tu kwa ushirikina, hawana mawazo mengine. Na mimi leo uko mahali hapa, ninatoa moto kule nyumbani, ninatoa moto ulipozaliwa, ulipoolewa, natuma moto, natuma moto baba yangu, kwa ile boma, kwa ile boma, kwa ile boma, kwa baba yangu, ile familia, Baba komboa ile familia, ile familia, ile familia, Baba.
Ondoa ushirikina, ondoa ushirikina, ondoa ushirikina kwa hiyo familia,
Ondoa maroho, ondoa uchawi, ondoa, ondoa ushirikina, ondoa ushirikina, ondoa ushirikina kwa yule mama, ondoa ushirikina kwa yule mama, ondoa ushirikina kwa yule nyanya, kwa yule baba, amekamata, anawamaliza, anawamaliza na ushirikina na uchawi. Baba, maliza leo, maliza leo, maliza leo, Baba leo leo, Baba leo leo, tuma moto, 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 narusha moto, narusha moto, narusha moto, narusha moto, narusha moto, narusha moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu, ukaende, Baba fika, Baba fika, ingia pale, ingia pale, Baba rusha mshale, rusha moto wako, rusha moto wako, moto wako, isake, moto, ikamalize, yale mandoma, yale mandoma, yale mandoma, zile vitambara, vitambara vyekundu, vitambara vyeusi, zile mauti, zile mazingo, Baba maliza, Baba maliza, Baba maliza, huyo mchawi akakufa leo, maliza leo, maliza leo, maliza leo, haijalishi walizika nini, waliweka nini, walitamka nini, walisema nini, Baba leo leo, ninamaliza, Baba leo leo, ninamaliza, Baba leo leo, namaliza, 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 maliza mchawi, maliza mchawi, maliza mchawi, maliza mchawi, yule mganga anatembea kwa ile familia, kwa ile familia, kwa ile familia, Baba.
Wanaotembea ugangani, wanaenda ugangani, wakitamka jina lako, wakitamka jina lako, wakitamka nyota yako, wakisema maneno yako,
Baba leo leo, Baba maliza leo, Baba maliza leo, Baba maliza leo, Baba moto wa Yesu, Baba moto wa Yesu, anapoenda kule kwa mganga, akakufia hapo, akakufia hapo, akaibike leo, akaibike leo, akakufia hapo, akakufia hapo, na huyo mganga akakufa leo, na huyo mganga, na huyo mganga, anaenda kukoroga, anaenda mizimuni, anaenda kupeleka jina lako, usiolewe, usifanikiwe, usioe, usizae, usipate kazi, usijenge, usifanikiwe, ili wewe ukae baba yako mtu wa kugonjeka na mateso, wewe maisha yako wewe ya mateso, Baba leo leo huyo mchawi ninamaliza, namaliza kwa jina la Yesu, namaliza, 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 namaliza.
Simama mwenyewe Baba, Baba shuka baba yangu, shuka mwenyewe baba yangu, ukafanya msako, saka baba yangu, fanya msako kwa watoto wako walikozaliwa na walikoolewa Baba, na wanapoishi Mungu wangu, hata makazini, hata mabiasharani, hata masomoni, hata makoleji, walio mayunivasiti, Baba simama nao, simama nao baba yangu, uwafungue baba yangu, uwafungue Yesu, ukawabariki Mungu wangu, maana Baba unastahili. Ni katika jina la Yesu Kristo. Baba nakupa kuabudu baba yangu. Asante Yesu. Nataka kujazwa nawe. Nataka kujazwa.
Yesu, nataka kujazwa na Roho, na Roho, na Roho, nataka kujazwa na Roho, na wewe Yesu. Sema nami Baba, sema nami Yesu, sema nami Masia Baba. Oh, sema neno moja, moja Bwana, na moyo wangu utapona. Sema neno moja, moja Bwana, na moyo wangu utapona. Sema baba yangu, sema neno moja baba yangu. Utapona, sema neno moja, moja Bwana, na ndoa yangu ifunguliwe. Oh Yesu baba yangu. Utapona, sema neno moja, moja Bwana, na ndoa yangu ipate amani. Sema neno baba yangu, sema neno baba, sema neno baba. Utapona, sema neno moja, moja Bwana, magonjwa yangu yakapone. Sema neno baba yangu. Baba, nikafunguliwe baba yangu. Utapona, sema neno moja, moja Bwana, na moyo wangu utapona. Sema baba yangu. Utapona, sema neno moja, moja Bwana, na yule mama apate amani. Oh Yesu baba yangu. Utapona, sema neno moja, moja Bwana, na moyo wangu utapona. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Baba, tunashukuru, tunasema ni asante. Baba, sema neno moja baba yangu. Sema neno tukafunguliwe baba yangu. Sema neno watoto wako wabarikiwe baba yangu. Tazama watoto wako wamekuja mbele yako Baba. Wamenyenyekea chini ya mguu yako Baba. Wamekuomba Masia Baba. Unawajua kila moja Baba. Unajua ombi la kila moja Yesu wangu. Unajua kilio cha kila moja Baba. Baba, nenda wapiganie Yesu wangu. Nenda kawatetee baba yangu. Nenda kawapiganie Masia. Malaika wako wa mbinguni Baba. Yashuka ndani yao Baba. Wakasimame nao Baba. Simama na watoto wako. Mahali popote Baba. Baba, wainue Masia. Wainue kwa imani. Wainue baba yangu. Wainue Masia. Wainue baba yangu. Walio wagonjwa wote wakapone. Walio hospitalini wakapone. Waliofungwa wakafunguliwe. Baba, kumbuka wajane. Kumbuka na yatima Baba. Walio hospitalini wote. Waliolazwa manyumbani. Walio vitandani Baba. Baba, nenda wafungue Yesu wangu. Maana Mungu unaweza na unastahili. Ni katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba machache nikiamini. Bwana Yesu asifiwe. Tunapofungua mioyo yetu nasi tutabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe tena. Sitakuwa mrefu, nakaribisha mtumishi wa Mungu aje atulishe neno, wala si mwingine ni Pastor Praise. Tupige makofi mazuri mtumishi anapokuja kutulisha neno. Nimo ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu sasa naburudika.
Burudika. Nimo ndani ya Yesu, nimekombolewa, nimo ndani ya Yesu, sasa naburudika. Haleluya, asanteni sana. Haya, karibu sana. Makofi mazuri tukimkaribisha mtumishi wa Mungu. Karibu sana.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Mwokozi. Ni furaha iliyoje, kwa maana ni siku ambayo tumeisubiri kwa hamu na gamu, nayo imefika ikiwa ni siku ya Sabato, tukiwa tayari kwa kumwabudu. Tumeanza ibada tukiwa na Sunday school, teenagers, vijana, na sasa ni ibada ya watu wote, naye Mungu yuko pamoja. Haleluya! Mimi nasema tu ni asante, kwa maana mama amesema mengi wakati wa mafundisho, akasema yeye, hata mimi nilikuwa nimenukuu jina la huko nyuma, nikasema alikuwa Mama Maulidi huko, lakini sasa anaitwa Mama Mao. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mtanihitaji, kwa maana walikuwa wanaita Sheikh Hussein huko, lakini sasa tunasema kila mnara na kila ukuta na ngome zote kwa jina la Yesu poromosha. Haleluya! Wow. Asante. Leo neno letu litatoka katika Luka Mtakatifu kuanzia 11. Neno letu litaanzia mstari wa 5, lakini tutaanzia hiyo moja for more information. Tuamini kwa ajili ya neno. Asante Mfalme uliye juu, Baba uliyekaa katika kiti cha siri. Mungu wangu, tuko chini ya miguu yako. Baba yangu, tumefika katika hekalu lako tukiwa tumebeba mizigo mingi sana, lakini kwa maana ulisema tuje na tuishushe kwako, tunayaacha hapa kwa jina la Yesu Kristo. Acha Mungu wangu ukaonekane, ukatufunike na damu yako Yesu, mahali hapo ukatawale. Nikiwa kama mtumishi wako nimesimama katika madhabahu haya matakatifu, wacha ukanitumia, ukanijaze na Roho wako, mapenzi yangu yote Mungu wangu yakadidimie, na yale yako yakazidi na kusimama na kuinuka. Ukawatawale mwenyewe kondoo zako mahali hapa, ukawaelimishe, ukawafunze, kwa maana ni wewe tu mahali hapa. Katawale Bwana Yesu uwezavyo, kwa maana tumekuja hapa kukutafuta wewe. Usiufiche uso wako hata mara moja, kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu, na kutenda na kutimiza ni ahadi zako. Tenda sasa, na ni katika jina tukufu la Yesu Kristo tumeomba na hata kushukuru. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo moja kwa yani neno letu litaanza mstari wa 5, Luka Mtakatifu 11, lakini anza hiyo moja, wanasema nini na watu wake?
Amen. Kitabu ni cha Luka Mtakatifu 11 kuanzia 1, nitasoma kama ilivyoandikwa. Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba,
Akiomba.
Alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali,
Tufundishe kusali Bwana,
kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake.
Kweli kabisa.
Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Kabisa. Ndiyo Bwana. Hivyo hivyo.
Utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamehe dhambi zetu, tunamsamehe kila tumwiaye, Na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu.
Kabisa. Kweli kabisa. Haleluya. Swala kuu. Kama Mkristo unastahili kujua hiyo, hata unapopiga maombi yako na kuomba umalizie na swala kuu. Watu wa Mungu, mnanisikia? Kwa maana yeye mwenyewe aliyatamka maneno haya, basi hatuna budi, kwa maana sisi tunamfuata nyuma, tutimilize yote aliyonena. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji, sasa tuanze neno letu la siku.
Amen. Akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki?
Ni nani kwenu aliye na rafiki? Nani aliye na rafiki mahali hapa? Jamani, hata mimi niko na rafiki. Niko na marafiki, sina rafiki, niko na marafiki. Ni nani kwenu aliye na rafiki? Endelea msomaji.
Amen. Akamwambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu.
Usiku wa manane Rafiki yangu nikopeshe mikate mitatu. Umemwendea rafiki yako usiku wa manane, unamwambia rafiki yangu, leo nimekubishia mlango, nikopeshe mikate mitatu. Kwa sababu gani? Msomaji.
Amen. Kwa sababu rafiki yangu amefika
Rafiki yangu mwingine ametoka mbali safari zake, amefika kwangu kuchelewa na sina cha kumwambia mbele zake. Rafiki yangu nikopeshe mikate. Rafiki wa Yerusalemu, sema Bwana Yesu asifiwe. Hakika rafiki ni msaidizi. Endelea msomaji.
Amen. Kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake.
Kabisa.
Na yule wa ndani amjibu akisema,
Yule wa ndani sasa anamjibu anasema,
usinitaabishe,
usinitaabishe wewe,
mlango umekwisha fungwa,
mlango umekwisha fungwa, Nasi, kwani anayeongea huko ndani ni nani?
nasi tumelala kitandani.
Naye aliyefunga mlango ni nani? Wewe ati umelala, wewe unaniongelesha. Lakini Yerusalemu hakuna marafiki hao, si ndio? Nikikugongea mlango, wewe unafungua unanisaidia na mikate mitatu, sitalipa. Nikopeshe. Tena unaniongelesha unasema, sisi sasa umelala na unaniongelesha. Lakini hawa ni marafiki. Endelea kusomaji. Huyo alikuwa rafiki. Twende.
Nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe.
Kabisa. Siwezi kuondoka nikupe, kwa maana tumelala kitandani. Si ni kuinuka tu na kuangalia mikate mitatu na kuona mlango na kupatia. Lakini anasema siwezi kuondoka. Ni nani rafiki kama huyu hapa? Kama mtakataa. Hii hawezi kubali, lakini unajijua. Neno la Mungu linaposhuka liko na kusudi yake. Na si kwamba eti tunafungwa kitanzi, bali tunaonywa turekebike, tuwe sawasawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana utakapotoka mahali hapa utasema hiyo roho nilikuwa nayo, lakini kwa maana sio mimi nanena, ni Mungu. Kwa maana Mungu amesema haya yote nimeacha. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama utapiga makofi naweza nikapiga. Endelea mtu, endelea msomaji.
Nawaambia ya kwamba japokuwa haondoki,
Nawaambia ya kwamba japokuwa haondoki, amekita mizizi,
ampe, kwa kuwa ni rafiki yake.
ampe, kwa kuwa ni rafiki yake.
Lakini kwa vile asivyoacha kumwomba, ataondoka na kumpa kadri ya haja yake.
Lakini kabisa Mungu anasema tuombe bila kukoma. Tuombe bila kukoma.
Amen.
Wewe umeenda kwa rafiki yako umemgongea, nipatie mikate mitatu. Mimi nimelala sijui nini. Unaenda.
Mwambie siondoki hapa. Hapa rafiki, siondoki mpaka. Yakobo alimwambia nini Mungu? Sitoki hapa mpaka unibariki. Bwana Yesu asifiwe. Unakutana na mtu anakuambia mimi niliokoka miaka 40, 50. Nimeomba sana. Wewe ulianza tu juzi. Eh? Angalia hata sasa hata bado hatujafanikiwa. Hao walikuwa washirika, walikuwa si watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Omba bila kukoma. Omba siku zote, bisha mlango. Hebu endelea msomaji kidogo hivi.
Amen. Nami nawaambia,
Nanyi mtapewa.
tafuteni nanyi mtaona,
Tafuteni nanyi mtaona.
bisheni nanyi mtafunguliwa.
Bisheni nanyi mtafunguliwa. Hakika. Bwana Yesu asifiwe. Usibishe mara moja, bisha kwa nguvu. Siku zote unajivika silaha na kumuomba Mungu. Yesu Kristo alikuwa na, yani alimpenda sana kwa sababu ya usumbufu wake. Yeye alikuwa kimbelembele. Wakati Mungu yuko katika kiti chake cha enzi akihudumia watu wake, wewe yani unakuwa kama jino bovu. Bali akiwa anataka kuhudumia, wewe ndio unaomba. Huyu wewe ndio unaomba. Hakika mpendwa, haya ninayoyanena, omba bila kikomo. Kuna wengine tumejiwekea ratiba ya kuomba. Naomba asubuhi, maybe naomba na mchana, jioni. Hiyo ni ratiba yako. Kwa Mungu hakuna ratiba. Ukisikia roho inanena na kwambia omba, hata kama ni kwa gari omba. Kwani ukikaa kwa gari ukiomba kimoyomoyo nani anakusikia? Omba. Ni kwa nyumba yako unacheza, omba. Ni kwa njia unatembea, omba. Bisha mlango, bisha kubisha, hakika utafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Endelea msomaji.
Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
Kwa kuwa kabisa atafunguliwa. Utakaposumbua, kama jinsi kitabu kinavyonena kwamba yule rafiki alimsumbua rafiki yake, hakupenda kuondoka mpaka akamkidhi yale mahitaji yake.
Amen.
Vivyo hivyo kwa Mungu Baba, tubishe tukiomba kila siku, hakika tutapata. Aliyeokoka ni yule aliyeokoka leo, siye wa jana wa juzi. Eti umekaa miaka 10 katika huduma, unakuja unatuambia sisi, mimi nimeomba sana. Tunaanza kama wewe umechoka. Rose Muhando alisema tubishe tuende zetu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hawa watu watakuja, mwanadamu. Hakika ukifuata ya mwanadamu atakuangusha. Kwa maana wewe uwe hivi na makusudio ya Mungu sivyo venye Mungu anapanga. Jiamini wewe kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Endelea msomaji.
Maana ni yupi kwenu aliye baba
Ni nani kwenu aliye baba?
ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe,
Kabisa. Ni nani hapa?
au samaki badala ya samaki atampa nyoka?
Ampe nyoka. Nani hapa? Nani? Lakini mtoto wa jirani. Unajua hapa Yerusalemu ni kuchomwa. Sasa unachomwa na sisi hapana, unachomwa na kitabu. Hakika unapopata kanisa ya kiroho, kanisa inayomtumikia Mungu kwa kweli. Mama maombi, I salute you. Wacha watu waseme ukweli, hakuna kufichwa fichwa, hakuna kushika. Yaani hakika unapomlea mtoto kama yai, hakika ataharibika. Usiende kanisa mahali pale watu Akikaa, yaani hata mtumishi anakuheshimu wewe ambaye anakuita mtoto wa Mungu, maana si mshirika. Ah, kwa vile umekuja, hakika hakika Mungu ameonekana. Mtumishi wa Mungu anasaluti kwa mtoto wake wa kiroho. Hapana, hapa hatubembelezi. Unasimama na Mungu, simama na Mungu. Ukishindwa, kwa maana yani hatupigii saluti shetani hata siku moja.
Amen.
Tuendelea msomaji. That's why I love this church. Hiyo ndio kitu yani, sisemi kitu.
Amen. Au akimwomba yai atampa nge?
Ama akimuomba yai ni nani? Mtoto wako ameomba yai unampatia nge nani? Hakuna. Lakini nimesema kitu. Je, wa jirani? Mtu nijibu. Jibu mnalo. Jibu mnalo. Kwa sababu ya kwamba mwanao huwezi mpatia nge, basi pia wa jirani vivyo hivyo.
Amen.
Jinsi ujipendavyo, basi hata rafiki yako umpende vivyo hivyo. Unavyompenda mtoto wako, mpende mtoto wa jirani vivyo hivyo. Hayo ndio mapenzi ya Mungu, naye akasema nimewaachia upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea msomaji.
Basi ikiwa ninyi mlio waovu
Basi kabisa sisi tulio nasikia Mungu anasema kama nyinyi mlio waovu, sipatia mtoto wako hii. Je, Baba wa mbinguni si zaidi? Kama wewe muovu, wewe na mimi sisi waovu hatuwezi wapatia watoto wetu jiwe. Je, Baba wa mbinguni si ni zaidi? Hamwezi piga makofi kwa maana hamumpendi Mungu. Yaani utakapoomba ndoa anakupatia, kwa maana yeye hawezi kukupatia jiwe. Utakapoomba amani anakupatia. Utakapo yaani chochote, ili mradi mapenzi yake yatimizwe. Baba yetu wa mbinguni anatenda. Haleluya!
Amen.
Roho za watu zimefadhaika kwa sababu ya neno la Mungu.
Ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vifaa vyema.
Watoto wenu vipawa vizuri. Huyu mtoto wangu nataka awe mtumishi wa Mungu. Je, Baba wa mbinguni? Lakini mtoto wa mwenzetu na mtumishi wangu. Mtumishi wangu njoo. Hata iweje lazima kusawadi. Wewe ni mtumishi wangu.
Amina.
Huyu hata waseme nini? Huyu anaenda hakika. Hakika huyu mtoto Mungu amemjalia. Huyu mtoto Mungu amemwinua. Sijui niseme nini. Mtumishi wa Mungu, nenda ukapumzike. Niko na zawadi yako. Bado. Bado. Penda sana yule mtoto. Mtoto akisimama katika madhabahu anahubiri. Leo ameimba worship. Hakika Mungu ana sababu. Mungu ana sababu. Mungu akuzingire na moto. Wale walio na jicho moja hakika hawatakuona. Kwa maana Mungu atakuwa pamoja nawe sasa na hata milele. Nishafunga huko. Linalofungwa duniani hata mbinguni. Kamtafuta utatoka. Tuendelee msomaji.
Amen. Ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vifaa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao?
Zaidi. Kabisa. Utakaposimama kweli na haki, hakika Mungu atakupatia roho wako. Kama jinsi